Na katika kaunti ndogo ya Kopsiro katika eneo bunge la Mlima Elgon tunaarifiwa kwamba imeandikisha idadi kubwa ya mimba za utotoni huku wadau wakitakiwa kushirikiana kwenye mikakati ya kudhibiti hali hiyo. Akizungumza kwenye mkutano uliowaleta pamoja wadau kuangazia suala la dhulma za kijinsia, kamanda wa polisi eneo la Magharibi Kiprono Langat amesema kwamba inasikitisha visa hivyo vinaongezeka mno na ameitaka jamii kuimarisha ushirikiano katika vita dhidi ya dhulma hizo.
Bila akuwe shule ya hapo akaipeleka.
Tumeangalia kwamba mwaka wa 2022 tulikuwa na watoto 100 na kitu waliwacha shule, aidha wamedhulumiwa kimapenzi ama wamepachikwa mimba ama wameolewa mapema. Tukaangalia kwamba katika ukuaji wa jamii, ikiwa watoto wasichana hawezi pewa nafasi bora kusoma, hiyo jamii haina mwelekeo.